Hadi kwa brain kitamuki sayarei ni kiki, hadi kwa vein ati washaki ndio kende chain kivuta kinge hadi kwa brain kitamuki sayarei ni kiki, hadi kwa vein kunifanya mara mingi nikohoa kwa kifua nikivuta na Mwamoyo wangu wote, so napenda kuzi kutoka ngware hadi siku sushindaga tukilandi nishawasha kingine kwanza pedi sako inadi zinafaa tuziende zikikam tuzivute zote zote ka zote zote ka cheki zimenishika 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 yo mali imefika zimenishika zimenishika yo zimenishika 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 yo niki kimenishika yo, zimenishika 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 yo mali imefika zimenishika zimenishika yo zimenishika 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 yo niki kimenishika yo kikohokohoa hiyo dalili ya kunyongo pitisha mori utaitisha ni kubwa sana ivisha macho square macho nyanya na sisema kweli ukiulizwa unasema pana ti niki umevuta unasema pana maybe pengine kweni mori mnajuana si kuna watu wakajua mnaweza kosana imekubalika weki bado mchana kikush kipas kwanza kitam ras komezoya jo mutasikia ni Coco France unajoko smart umedunga maklaks unaweza vaa pants toka mbio ruka pants ati zimenishika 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 yo mali imefika zimenishika zimenishika yo zimenishika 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 yo niki kimenishika yo, zimenishika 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 yo mali imefika zimenishika zimenishika yo zimenishika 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 yo niki kimenishika yo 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 ni zero kama sauce, mi ndio sauce, mi ndio boss, mi ndio wild boss. Check Bigger Megalinks Productions. Dagoretti 4W namba 2 tuko ndani.
The more you accept herbs, the more you accept Rastafari. You dig what I say? We who accept herb, herb is not, herb is important, but herb is more important to the people who don't accept it yet, because that is the reality. I mean, it's not so well then, something that you crave, but you check it in your sense and say, herb. Herb is a plant. I mean, herbs are good for everything. Why these people who want to do so much good for everyone, who call themselves governments and this and that, why them say you must not use the herb?
Yeah. Kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko. Aha, kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Hata kama tukishindia tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, oh my love, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, inahusu wala sidhani kama unipendi, ila nawaza usipokuwepo nitaishije. Hey, mwenzako najua kama unanipenda, umeniweka moyoni, ila nawaza usipokuwepo nitaishije, ndo naogopa.
Kosa nuru, yani najiona sipo huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa, riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha ukiachilia mbali mashindano, wanaonizidi pesa mwonekano, si lazima nikutajie mifano, niahidi kama utayaweza mapambano, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara matangazo, sitoweza kukuchunga mbele za wenye mipunga. Baby, what can I do?
I beg, Baby, I no go let you go, and I want you more.
Oh, baby, what can I do?
I beg, Baby, I no go let you go, and I want you more.
Mwenzako, oh, ah, kweli mwenzako naogopa, ah, naogopa. Basi kiota changu ongeza choyo, mara wasije kichoma mkuki wa moyo, ah, naogopa. Na, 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 eh. Ah. Konde boy call me number one. Bakhresa, ni mwenzako naogopa. Ah. Yeah. Shit.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, Asili Yetu kipindi na nahodha Ojimbi John mpaka saa 7 kamili. Mambo tu ni vyema sana. Naona pia kwa wanafunzi wenye wamefanya kidato cha nne tangu mwaka wa 2002 mpaka mwaka wa 2000 to 2024, mnaambiwa ya kwamba KMTC wamefungua portal, KUCCPS wamefungua portal for KMTC applications. Ebu enda katika KUCCPS alafu utaona maelezo zaidi kuhusu applications for MTC Kenya Medical Training College intake ya mwezi wa 3 mwaka huu. Ingia pale alafu ili ujue uhondo zaidi. Alafu naona Rais Ruto pia ameingia kule Samburu County, ako katika Archers Post. Naona ameenda kufungua Nyota Startup Capital Disbursement kule Northern Kenya. Le sahi ako Samburu. I know akitoka hapa anaenda North North, North North, ili Nyota Startup Program ianze kuroll pale. Naona anatembea haste haste pole pole na deputy wake Kithure Kindiki. Rais na naibu yake wako pale Archers Post Samburu. Archers Post ni hapa ukitoka tu Isiolo, unaingia Archers Post pole pole tu Marsabit, Isiolo Marsabit Road.
Rais anakula ngoma ya Kisamburu hapo. Mambo ni hivyo kule Northern Kenya. Rais ako pale kwa the Nyota program akizindua from county to county ili program izidi kusaidia vijana pale. Alafu tukieleza balozi, unakuta ya kwamba mambo tu ni mingi katika taifa la Kenya. High Court imeorder Kenya Power i-execute 6 billion smart meters contract with the Chinese firm Hexing Technology previously cancelled. So High Court imesema ya kwamba roll out that contract ya 6 billion smart meters contract. Court says the Public Procurement Administrative Review Board may made mistake by ignoring prior court decision favoring Hexing and Magnet Ventures. Hizo ni mambo yanayojiri katika jamhuri yetu tukufu la Kenya. A new report has emerged that the Turkana oil pilot project made a loss after cost outweighed sales. After cost outweighed sales. Yani bidhaa vile ilikuwa, matumizi ya kuikuza, matumizi ya kutoa mafuta ni mingi kuliko vile mafuta iliuzwa. Hapa si Wakenya wamechezwa? Hapa si Wakenya wamechezwa? Why now? Si kulikuwa na feasibility study? Kwani sababu ya feasibility study ni nini? Social impact assessment, economic impact assessment, hizo ma assessment zote kwani? MPs are now shifting 1.3 billion from the car loan scheme to the Parliamentary Mortgage Fund after low uptake of vehicle loans. Kuna low uptake of vehicle loans kwa wabunge. Hii decision imekuwa arrived at for wakati demand for housing loans iko juu na car loans iko chini. Wabunge wanaweza jinunulia magari, shida yao sana ni manyumba, manyumba. So wabunge wamesema ya kwamba pesa itolewe hapo ipelekwe kwa manyumba huko, wanahitaji manyumba, si magari. Ehe. Kenya's government has increased the maximum payout for policy holders of failed insurers from 250,000 Kenya shillings to half a million effective January 1st this year, effective last week. This means that if you hold an insurance policy and your insurer fails, you can claim up to 500,000. Hiyo imewagonga below the belt, eh? Imewagonga hawa insurers below the belt. Wamechezea watu sana. Eh? Wamechezea watu sana. Wamechezea watu sana. Eh? Douglas Kanja, IG ya polisi, na DCI boss Mohamed Amin, inatarajiwa kwamba watatoka ofisini anytime kwa the next, in the looming shake-up of the security chiefs as 2027 general elections fast approaches. Imeenda haraka aje? Imeenda haraka aje? Ehe. ODM elected leaders warn Secretary General Edwin Sifuna and other rebels of missing Central Management Committee in Kilifi. Hawakuenda. Sifuna hakuenda huko. Sifuna didn't go to Kwale. Kilifi. Sifuna hakuenda. Vijana wamesema hivi. Vijana wamesema hivi.
Hawapendi haya mapendekezo. Ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu.
Actually, huyu ni George Aladwa. Huyu ni George Aladwa, mbunge wa Makadara. Amesema hivi.
Kama hawapendi haya mapendekezo, ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Gari letu limeondoka.
So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, We are the ones who put you there. Please follow the party line.
So they can pick all the notes that I have and go with to opposition. Because we want a very strong opposition as we run that government.
Kama hawapendi haya mapendekezo, ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Gari letu limeondoka.
So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, eh? We are the ones who put you there. Please follow the party line.
So they can pick all the notes that I have and go with to opposition. Because we want a very strong opposition as we run that government.
Kama hawapendi
Mambo ni kama hayo, inazidi kuchemka. Secretary General Edwin Sifuna hapo jana hakukuwa katika mkutano ya Central Management Committee wa chama cha ODM chaired by Dr. Oburu Oginga pale Kilifi hapo jana. Kuna huyu jamaa Muembu ama Embu man got hospitalized after successfully hugging a tree for 90 straight hours. It is not yet clear what motivated Eric Munene to embark on the mission. Eriko, mission yako ilikuwa nini? Lakini baada ya hiyo Eriko ndio huyo amekimbizwa hospitali. Hii kazi ya nini imetoka wapi? Hii mambo ya tree hugging, ha? Eh? Eriko ndio huyu sasa anapelekwa hosi. Hawa ma-Gen Z watatuonyesha maneno. We unionyeshe tu tangu Truphena Muthoni aanze, Pastor Irungu aingie. Jana kulikuwa na mwingine. Nimeona imeenda Bomet, nimeona imeenda Kisumu, nimeona imeenda Mombasa. Hawa ma-Gen Z, hawa ma-Gen Z watatuonyesha maneno. These guys are unique. Sasa ndio huyu Eric Munene kule Embu, 90 hours a day as 24 hours. So 24 inaingia kwa 90 mara ngapi? Aya, 48, 48, 48 ni 3 days, eh? 24, 24, 48 ni 3 days, eh? Isn't it? 12, 12, 12, 36, 24, 24. Hii ni kama siku ngapi? Siku 4. Am I wrong? 24, 24, hiyo ni 2 days. 24, 24, hiyo ni 96 less 6, 90 hours. 4 days Munene amekuwa akihug mti kule Embu. 4 days. Kuna mwanahabari mwenzangu hapa anaitwa Lulu Hassan wa TV Citizen, Citizen TV, ameembark on a campaign trail. Citizen TV news anchor Lulu Hassan is on the campaign trail in Mombasa County. She is reportedly seeking to dislodge Mvita MP Michelle Saud, Machele Saud, while other reports suggest that she wants to go for the woman representative to unseat incumbent Zamzam Chimba. Anaitwa nani? Anaitwa Lulu Hassan. Ha? Ametosha ama atoshi? Lulu Hassan. Eh? Lulu Hassan is on a campaign trail kule Mombasa. How late Raila Odinga used to manage these ODM leaders should be studied. Eh? Baba vile alikuwa na manage juu baba ameenda tu kidogo hivi tu miezi 3, baba ndio hao wameleta shida mpaka Secretary General aendi kwa Central Management Organ wa party. Sifuna hata kama ako na intention yake kutoka chama Sifuna, si basi who is running this party? Party leader, ama Secretary General? Na mjue wafuasi wa ODM are very annoyed with these officials. Vijana watastorm hiyo ofisi wachome. Si uongo, watastorm hiyo ofisi na waichome.
Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Balozi mwenzangu, wacha nichukue break kidogo, nikirudi nitazidi kuzama ndani kwa ndani na mambo ya Hustle yetu, ikiwa ni 89.2 FM. Tuko katika mitandao. Wacha tusikie wimbo wake Laurette Tshala Mokonzi. This gospel artist anatoka kule nchini Tanzania. Wacha atubariki na huu wimbo wake, Mokonzi. Inaenda hivi.
Tofukamili.
Safi balozi Mokonzi na huyu mwanadada anaitwa Laurette. Laurette nani? Wacha nikuambie jina yake, Mokonzi Laurette Chala imetubariki pale. Israel, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ehe, balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Balozi, ushawahi jiuliza nini hufanya mtu awe a good dramatist, a good theatrist, theater, kwa sababu tunaongea mambo ya hustle. Vijana wengi tu sana wako na nafasi ya kupata pesa nyingi sana kutokana na vile wana act, they make a lot of money. So mwenye hajajitambua pale, hii sekta ya theater can really pay your bills. So mwenye, hata kama hukuwa una act shuleni, develop some characters and characteristics, some personality types, in quotes, yenye itafanya uwe na pesa pale, balozi wangu. Na wengi tu wana make money kutokana na hizi vitu, wengi tu, si wachache, they make millions of money kutokana na hizi nini? Kutokana na hizi acting zao. So usiwachwe nyuma. Never, never, never allow yourself eti uwachwe nyuma. Ingia katika ulingo na uunde pesa pale. Pesa ziko. Unakumbuka ule jamaa alikuwa anaitwa Otonglo Time, ha? Wakati President Uhuru Kenyatta aliingia ofisi, I think which year, 2017. Unye alicheka zake zote. Unye alicheka kucheka kutokana na huyu jamaa alikuwa anaitwa Otonglo Time, mpaka akaamua kulipia jamaa school fee. School fee yote, and I think hata after that amemtafutia employment kutokana na kuchekesha mfalme, na alitumia talanta. Alitumia nini? Alitumia talanta. Alikuwa anaitwa Otonglo Time. Ndio huyo hapa.
Duniani. They say make hay while the sun shines. I say buy hay when you have the Otonglo. My name is Sylvester Ogwang Fumbe, the only man with an English name from Nyamthoi County Regional Diaspora. I do not like to brag. Neither will I brag. But I also don't think it is a crime to tell you that I'm a proud owner of all the prices you see in this town. Mr. Price, Mark Price, Enterprise, Car Price. And for the sake of women representatives, I am soon building Mrs. Price. But do I say, I am a well-traveled man. Just the other day, Sepp Blatter himself had please called me, flashed me, M-Pesa'd me, tweeted me. Do you know why? He was simply begging me, begging me to go and sit next to him. But do I say, I know that most of you have now started thinking that my life has been a bed of roses all through. But no! Mr. President, help me as you find the true story of this young man, Sylvester Ogwang Fumbe, Otonglo Time. Enyi mandugu, sikizeni leo, niwaambieni habari ya Otonglo.
Enyi mandugu, sikizeni leo, niwaambieni habari ya Otonglo.
Mambo ya Otonglo inatesa sana huyu kijana Ogwang Fumbe.
Enyi mandugu, sikizeni leo, niwaambieni habari ya Otonglo.
I graduated with a diploma in business administration from Nyamthoi Village Polytechnic University College. Our college principal, who double up as dean of students, vice chancellor, matron, and also the official bus driver, always insisted to us that it will be totally disappointing for someone to go through Nyamthoi Kindergarten, Nyamthoi Primary School, Nyamthoi CDF Secondary School, Nyamthoi Village Polytechnic University College, and end up working in Nyamthoi Center. He always insisted to us That for you to show that you had gone through an institution of higher learning is to graduate, travel to Buore Kabwana, Nairobi, to make otonglo. And so after my graduation, I had no option but to travel to Nairobi to make otonglo. Ogwang' Ofumbe Onyango Magunga kora wuok e gweng'wa. Oi Nairobi achope ni mondo ayudi yor otonglo. Magunga kikosi miti ni mondo ayudi yor otonglo. Kenda tiyo mjengo ni mondo ayudi yor otonglo. Awuochi tiyo gi koyo ni mondo ayudi yor otonglo. Jongware tiyo gi nguvu ni mondo ayudi yor otonglo. Jonyiwa wuotho usiku ni mondo ayudi yor otonglo. Magunga tiyo gi nguvu ni mondo ayudi yor. The Swahilians once said, ukipanda Pantosha, utashuka Ambassador. I alighted at the Ambassador, walked all the way to railways, took matatu number 8 Octopizzo hivo hivo hivo. Where does number 9 Octopizzo go to? Analog, you don't know. Lower Karen. I had expected life in Nairobi to be smooth all the way. Ghafla bin vu sembuse nilipofika Lower Karen, alhamdulillah. God, problems started following me like madimoni. Problem number one, language. I had lived in Nyamthoi speaking one language and one language only, Luotino. This is the language being spoken by my cousin Obama Wuod Alego at White House. But when I arrived in the city, I found out that speaking Kiswahili was compulsory. How did they expect me? A whole me, Sylvester Ogwang Fumbe Wuod Nyamthoi, to speak Kiswahili? Of course I knew Kiswahili. The only Kiswahili word I could comfortably speak was Maharaba. This was because our head teacher used to stand before us each and every morning at the assembly, adjust his own shirt while looking at us at a perpendicular angle with a hot smile. Then greet, "Maharaba wanafunzi." Mayo, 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 yawa, yawa, jamaneni. Even maharaba wewe pia will not be the best response for such a question. Problem number two, sanitation. Jowadwa Lower Karen had many one toilet. All one needed to do was to pay 10 shillings for long calls, 5 shillings for short calls, and 2 shillings for SMS, short, medium, short calls. In case one did not have otonglo to make the calls, you will use the readily available Okoa Jahazi, BPFT, Black Polythene Flying Toilet. Problem number three, insecurity. It was only Lower Karen where one will wash his own clothes, hang them outside, go inside the house, sneak through the back door, steal the neighbor's clothes, only to realize that he has just stolen his own clothes. One morning, thieves broke into my three-bedroom polythene house, and on realizing that I did not have anything to steal, they caned me thoroughly, threatening to do worse the next day they will come back and did not find anything to steal. But the biggest problem was joblessness. I had expected to find job in Nairobi, but as they say, if horses were wishes, Arsenal ingekuwa na kikombe. Kupata kazi ilikuwa nadra. Kupata kazi ilikuwa nadra kama maziwa ya kuku. I will wake up early in the Kogwel, use my leg, sass, and foot shubishi to Metropolitan KIA, Kenya Industrial Area, to look for a job. At KIA, I had three jobs on a construction site. One, I was the human resource manager in financial accountability, resource mobilization, internal and external affairs, a sweeper. Two, I was the officer in charge of a Viatori locomotive in cargo shipmentation, a wheelbarrow servicer. Three, this was the most important job that people recognize me. I was the chief inspector, Attorney General of the Kenya National Focal Point On Small Arms and Light Weapons, KNFP, a watchman. I will try to save the little that I have, and at the end of the entire week, I had only enough to take me to City Stadium for the state function. I also bought a home theater, a small transistor radio, to enable me know gima piny wacho, what the world was saying, and also to avoid some caning in case the thieves come back. One morning when I went to KIA, my heart was propagated into a cardiotrophic attack. I almost experienced a CCF, congestive cardiac failure. The building which we were constructing was finally over. Ilikuwa imeisha. This meant that I was officially jobless again. I had to look for a job to sustain my living in Nairobi, but all was in vain. I looked for a job. I looked for a job. I looked for a job. Of course, of course I found a job. Only to realize that that job was to look for a job. The Swahilians once said, atafutaye hachoki, akichoka, kashapata. Sikupata. My relatives back in the village did not forget that I was in the city to make otonglo which will change their lives for the better. Each problem that faced them at home will be passed to me through the numerous unreplied paragraphs of letters. Paragraph 1. Dear Sylvester, our cow had invaded our neighbor's farm and it has eaten all the mboleas and the manures. Therefore, send us some otonglo to pay the fine. Paragraph 2. Dear Sylvester, your younger cheeky brother had been misbehaving with the chief's daughter and he has finally put her in the family way. Therefore, send us some otonglo to pay the dowry. Paragraph 3. Dear Sylvester, our cow has chicken pox and our chicken has mad cow disease. Therefore, send us some otonglo to buy paracetamol and Eno. Paragraph 4. Dear Sylvester, donge. Meanwhile, maisha in the city ilizidi kwenda segemnege kwangu. The landlord was at my polythene door threatening, "Omera, fungua hii mlango ama nitoe wembe." Hey. The thieves also had issued a warning threat that I should buy two new batteries for my home theater before they could come back and steal it. Of course, they caned me again. To make it worse, my neighbor's wife put my three-bedroom polythene house on fire as a result of post-marital violence with her husband. I was now homeless, jobless, brokeless. Going a full week without otonglo had become a norm for me. Eating was as luxurious as driving a Mercedes Benz. Achandora, eh, achandora, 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 eh, achandora, Nairobi, achandora. Achandora, eh. Achandora, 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 eh, achandora. Ogwang' achandora, achandora, eh, achandora, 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 eh.
Balozi, hiyo ni piece tu ya creativity ya huyu kijana Otonglo Time yenye ilipea aliyekuwa rais by then, Uhuru Muigai Kenyatta, raha sana, na President Uhuru akalipa fee yake yote and he promised him a job. So wewe mwenye uko katika nafasi ya kufanya nini? Nafasi ya kufanya acting, uko na hiyo neema, uko na hiyo kipaji, usiikalie. There are very good people, vijana nawaongelesha, wenye wamekalia talanta zao, eh? Wenye wamekalia na it could be giving them an earning. Nimeona kijana mwingine hapa Nakuru ameunda Inaitwa Marionette. Marionette ameunda warembo kijiti hivi na tuwaya na turembo hivi, na yeye kuna vile anazishika na anadance na akidance au pia wanadance hivyo kando. Naona anaitwa Tutu Events bwana. Na anapeta mihela mbaya sana, na kama hajaitwa katika mikutano hapa na pale, anatokelezaga hapa katika Nakuru Town akishajulisha tu watu wa department concerned ya enforcement wa kanjo, ana entertain watu na jamaa tu mifuko inajaa pesa. This brings me to a point, eh? Ndio tuendelee vizuri, ni kwamba Nakuru Players Theatre iko na tatizo, eh? Na Nakuru Players Theatre ndio gateway ya talanta ya vijana, and it is high time watu wajue shida ya Nakuru Players Theatre ni nini, public wajue na iwe solved once and for all, ndio Players Theatre alternative ipatikane, vijana waendelee kufanya nini? Kufanya uigizaji yao, kuonyesha plays, kupata pesa ili to develop the Nakuru talent industry. Waheshimiwa wenye wako concerned na hiyo department, najua CEO Bwana Josh ni is in charge, CEO na Madam Edgar, ama Elga, the CEC, na wako CEC wawili hapo under that department wa youth na ya gender. Muhakikishe ya kwamba hii jambo is addressed once and for all, eh? Eh? Here's a clear picture of what is really happening, been going on at around Nakuru Players Theatre and the drama that recently made headlines. Theatre silence and operational challenges. The Nakuru Players Theatre building itself has been quiet or less active recently because of internal issues like audits and closures. So shida ni issues za pesa, audits and closures, which has posed many regular drama and performance events. This means local artists haven't had a regular stage to perform on, impacting creative activity in the city. Na ni ukweli ya mambo, vijana wanaumia, kuna shida ya audits na kuna shida ya kufungwa pale. Kuna ile controversy pia around ile play Echoes of War yenye ilierupt during Kenya National Drama and Film Festival in Nakuru, involving a huge production called Echoes of War intended to be staged by Butere Girls High School. Key problem points ni kwamba the play was highly political in theme. The play was highly political in theme, addressing governance, youth frustrations and societal issues, and attracted government attention. It was initially disqualified at regional levels to unclear reasons and later reinstated by the High Court. So mambo kama hayo imefanya Nakuru imekuwa on the headlines kwa mambo ya theatre for long, lakini Nakuru Players Theatre ifunguliwe, vijana waendelee kukuza talanta zao kwa niaba ya wenye wako na hiyo talanta. Kwa sababu freedom of expression versus political influence, it is high time hata kama theatre inapelekwa kule Menengai Youth Center kule chini ipelekwe, lakini kuwe na Players Theatre operational. Social hall should have a Players Theatre. How comes Nakuru wako na Players Social Hall, lakini hakuna Players Theatre? Players Theatre ya Nakuru ni mali ya serikali ama ni mali ya mtu binafsi? Government ya County Government of Nakuru ni heri itokee na iambie watu mambo kama hayo. Juu hayo yote ikifanywa, mambo itakuwa nzuri sana katika hiyo muktadha wa kusaidia vijana kukuza talanta zao. Wenye wanapenda theatre ama drama ama art and music, wako na genuine passion for theatre, sio tu performance, sio tu mambo ya rehearsal, sio tu mambo ya research, sio tu mambo ya revision, hapana. Love for art. Niko na friends wengi, kina Nyango, Kina Mapet, kuna Abwajo, kuna nani? Vijana tu wengi, kina nani? Huyu mrembo anaitwa nani? Wengi tu wenye wako katika Players Theatre. Kina Odu. These guys walidevelop talanta na sasa wanafanya kazi kubwa kubwa out of talent. Kwa sababu talent inakupea exposure. Wabunge wangapi wako na background ya theatre ama Players? Churchill sahi ana earn millions of shillings, background theatre. Eric Omondi sahi millionaire, background theatre. Nani tena? Kina Jaguar waliingia bunge juu ya mambo ya art, music. Kuna Jalas ameingia bunge sahi, mbunge wa Lang'ata, background theatre. So hii ni sekta yenye serikali ya Nakuru, hii ni kazi kidogo serikali ya Nakuru, mama governor, Her Excellency akiamua hii problem ana solve leo na inakuwa leo. Kwani hata ile uwanja tu ikiamuliwa inunuliwe na county itacost how much? Na ama county iamue tu idedicate 200 million ama 50 million ijenge njia badala, Players Theatre itakosa? Well managed, eh? So willingness to do unglamorous work, long rehearsals, technical runs, notes, repetition, mambo kama hayo. So mambo ya theater ni mambo ya muhimu sana, inafunza mambo ya strong foundations, eh? Lazima uelewe mambo ya theater history na forms, classical, modern, experimental, global traditions, na pia uwe na knowledge ya drama structure, storytelling, kama hiyo Tonglo Time anaambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hapa State House, na mambo ya character. Mambo ya character. Balozi, wewe ushawahi jiuliza, can you act crying? Unaweza act ati wewe unalia? Unalia mpaka machozi inatoka. Ndio uheshimu Nollywood na Hollywood. Unaweza act kama mama expectant mpaka ana undergo morning sickness? Unaweza? Sasa kuna mambo kama hiyo. Talanta inaoza hapa nje kwa sababu Players Theatre imefungwa. Deep observation of life. Hawa artist wanaangalia tu maisha hivi, alafu wanapakua kitu yenye itakuwa funzo sana kwa umma, na ina correct very many things, eh? Corruption, mambo ya public health, mambo ya insecurity, mambo ya drug and drug abuse. So theatre inasaidia kucorrect social ills kwa many ways, and that's why Nakuru Players Theatre must be opened, eh? Na inafunza pia vijana wadogo mambo ya talanta, and that's why hii center lazima ifunguliwe. Inafunza vijana na watu mambo ya kusikiza na kuadapt. Mambo ya mazingira, climate change. Na una receive feedbacks hapo hapo. Watu wakikupea applause, unajua hapo umeguza na umefunza watu. Mature politics, tribalism. Inafunza watu mambo kama hizo zote. Reliability na professionalism. Inafunza vijana mambo ya discipline, nidhamu na consistency, mambo ya research, mambo ya timekeeping. Mambo ya preparedness, mambo ya focus. Mambo ya neatness. Mambo ya training the body, the voice, imagination, technical skills regularly. And all this inafanya kwamba Players Theatre lazima ifunguliwe. I'm talking about Nakuru Players Theatre. Kama ilifunguliwa na sijajua, basi izidi kupewa, lakini the knowledge I have, haijafunguliwa. Treating theatre practice nobody, not a hobby you only visit when inspired. No, ni kazi. Inafunza watu pia emotional intelligence. Emotional intelligence, comfort with vulnerability, your own and others, empathy and sensitivity, especially when handling intense material, ability to separate critique of work from critique of self, emotional intelligence. Kuna mtu hawezi kuwa mwanasiasa. Kuna mtu akikosolewa kitu kidogo inamuaffect mwezi mzima. Ushaona wenye wameingia katika siasa, comment tu moja Inamuaffect for life. Anabeba hiyo problem yote from a campaign trail anapeleka nyumbani. Theater inafunza mambo kama hayo yote, emotional intelligence na creative courage. Creative courage. You pass a message, bora ni factual, eh? Una pass your message, eh? Willingly, eh? To take risk and fail publicly, openness to experimentation and forms. You don't play safe, you pass the message. Unaendure watching other theaters kupata tu material yenye utacompare na yako, unasoma a lot. Most writers are theatrists, drama, poems, hawa ni writers, so ni watu creative and they form very good politicians, they are very good teachers, they are very good parents, they are very good business people, watu wa theater. Na unakuwa na sense of purpose. So vijana wanakosa sense of purpose, waigizaji wanakosa sense of purpose kwa sababu Players Theatre imefungwa pale. Hawafanyi research vizuri, hawafanyi practices, wako na stories lakini they cannot tell these stories. Wanataka kuchallenge hapa na pale, hawana platform kwa sababu theater inatumia kuchallenge hata power, kuchallenge wenye wako katika uongozi. Theater inatumika kujenga jamii. Hizi zote itakuwa nzuri sana Players Theatre ikifunguliwa pale. Does theater pay? Drama inalipa? Yes, drama inalipa sana. It is an industry yenye iko na pesa. One of the oldest archives Nairobi ni archives. Na iko na Players Theatre. Iko na, imekuza watu tu wengi sana. Wamekuza watu wengi sana. Creative fulfillment, artist voice, cultural impact, ina realistic expectations, financial planning, adaptability. Hizi zote waigizaji wanajifunza pale. So tukifanya hayo yote, we shall be doing a lot of justice to the nation. Ashawo Remix inakuja hapa na Mr. Flavour.
Aha! Remix! Mr. Flavour pon the dance hall. And Ashawo remix, you know. After all, alcohol, alcohol. No things are going on. The girls dem. Yeah.
Kuna rafiki yangu sahi, wakati huu ni marehemu, may his soul rest in peace. Hii ngoma ikitoka alipenda sana. So ameenda kwa klabu moja hapa Nakuru, then saa hiyo anazia ashawo awasha, mkono iko juu, wallet ilienda, simu ilienda, na alikuwa gauge. Kumaliza ashawo ausha, wallet hakuna, simu hakuna, ilienda. Wenye mnaenda clubbing, mjue hapo pia kuna wezi. Not everybody goes there to dance. So ukienda dancing kwa floor, make sure umevaa attire yenye hawezi fikia mfuko, ama wakifikia mfuko, mfuko ni empty. Nimesema nini? Mfuko ni empty. Saa ile jamaa alikuwa anaenda ausha ashawa, wala la la la, wallet ilienda na ngiri 8 ndani. 2016 ngiri 8 ilikuwa pesa si pesa.
Aha! Remix! Mr. Flavour pon the dance hall. And Ashawo remix, you know. After all, alcohol, alcohol. No things are going on. The girls dem. Yeah. Hey.
Aladaladago, ife bala babago. Ụmụ nwanyị na-amịghalị, eburu gbago, eburu gbada. Baby, baby, fire dey go. All the boys sit down kolo, and they want some porokotom potom pom. She come dey piom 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 piom. Waka waka baby, wuru wuru baby, corner corner baby. And I go tell my mama, and I go tell my papa, and I go tell am say, you be waka waka baby, you be chuku chuku
So usicheze sana mkono ikiwa kwa juu hivi, wekaga mkono chini. Wekaga mkono chini.
Ukwu nwa baby, achukurege, ipom pom, ashawo, awusha, awusha, ashawo, ashawo, awusha, pom pom, pom pom. And the baby sawa lele, sawa sawa le, sawa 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 le. Ash. My baby, let me feel it. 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 My baby, Lahi lahi ilala, aboki manu where the suya. Aki aki alcohol. Me, I want to chop money. I get am plenty, plenty, plenty. Looking for sexy, sexy, sexy. I want some porokotom potom pom. She come dey piom piom pom piom pom piom. Waka waka baby, wuru wuru baby, corner corner baby. And I go tell my mama, and I go tell my papa, and I go tell am say, you be waka waka baby, you be chuku chuku baby. Baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale. Pom pom, iporokotom, ipom pom, iporokotom, ipom pom, iporokotom, ipom pom, iporokotom, pakolopa, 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 ipom pom, ọjàrí pọpọ, kúkú mọ́ bèbí, achukurege, ipom pom, aṣáwó, awúṣá, awúṣá, aṣáwó, aṣáwo, awusha, pom pom, eh, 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 pom pom. And the baby sawa lele, sawa sawa le, sawa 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 le. Ash.
Safi balozi, anaitwa Ashawo Mix, eh? Rafiki yangu wakati alikuwa amemalizana na dance floor after 6-7 minutes, no wallet, no phone, no documents. Hapana. Wenye mnaenda katika vilabu kuiba watu, wachaneni na hiyo tabia. Watu wengine wameenda ku unwind. Unajua, kwani we hujui maana ya ku unwind ni kutoa stress, lakini we unaenda pale unamuibia simu, unamuibia wallet, unamuibia stakabadhi zake muhimu. Hapana, hapana, hapana. Klabu si mahali pa kupeleka wizi. Wizi haina nafasi katika jamii. So we mwenye unaenda katika klabu kuibia watu, shame on you, eh? Shame on you. This is something hatuwezi entertain, eh? Eti unaibia watu katika vilabu. Lokassa ya Bongo Mess.
Mase, Marcelina, mama. Mase, Marcelina, linga, linga. Nauti na Poto, nazongi na mboka bakamwe. Quartier bouge mpo na ngai oyo ma.
Balozi, nimesema ya kwamba it is a month of marriage. Oa mtu, oa mtu, oa mtu, muoane tafadhali. Marcelina mama.
Mbanda atali foto na nga, aloba nini o? Nasukoli ye banda linzaka tii na elongi o. Mbanda ayoki sango na nga, akoti kikumbi o. Mase, mase, mase. Mase, Marcelina mama, mawe. Ngai mabe ya mbila elengi se mosaka. Na lolendo ya mpese nakolaka te na zando ya basoso. Awa obeti tolo, sala likamwisi na yo. Okoma lokola nga. Okoma lokola nga, ah, mama. Natuti monzele, nabimi na pokwa mantekita. Mbanda atali foto na nga, aloba nini o? Nasukoli ye banda linzaka tii na elongi o. Mbanda ayoki sango na nga, akoti kikumbi o. Mase, mase, mase. Mase, Marcelina mama, mawe. Nga naloba nini o? Lokasa ya Mbongo. Papa Jimita. Balu Kanta. Ngoma Lokito. Niau niawe. Nga naloba nini o? Daliki moko. Nga naloba nini o?
Hizi sasa ni vitu ya Kaka Vin, eh? Akikuwa sasa anainuainua machuma huko, anapenda hizi vitu sana. Anaitwa Lokassa ya Mbongo, Lokassa Mesa, Marcelina Mama. Ni mwezi ule nimekuambia kwamba oa mtu uweke nyumbani italeta raha sana. You need a helper. The 70% yenye uko naye, hiyo 30% iko kwa wife. Lete wife. Uko 80, the 20% iko kwa mzee. Na mtu usidanganywe, huwezi kaa peke yako, usidanganywe. Usidanganywe. Vumilia mtu. Ai, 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 ai.
Tukipiga janta, tukipiga mahustle zetu, mimi niko tayari hapa kukupea company mpaka saa 7, ikiwa imebaki dakika chache tu, 13, nitoke studioni niwachie, oh, ningewachia James Bulo, kumbe alifanya breakfast, ha? Tutaweka playlist kali kali. Tutaweka playlist hapa, playlist mwitu. So usicheze mbali, you will be entertained hapa mpaka saa 10. So mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, redio yetu, Hustle yetu. Hebu furahia kazi yako. Mi nimetembea sana pale katika dump site ya Hilton pale London. By the way, kama kuna place nzuri imedevelop, ni Hilton. Nimetembea hivyo weekend, nikakuta dump site iko very neat, hakuna hata harufu, and it is an industry on itself. Inakuza families hapo thousands and thousands. Na Hilton iko na mabarabara, mpaka barabara imeundwa na mpaka na cabro blocks. Wala la la la. Kumbe London is the place to be. Balozi, kama hujachukua nafasi, unatafuta nyumba za kuishi, hebu kuja London. Nimeona magorofa tu imeinuliwa hapo, ma apartments bwana, na lami kila mahali, lami kila mahali, lami kila mahali, lami kila mahali. Napenda London, eh? Napenda London. Mabalozi wa London muko? Ebu acha tuvimbe kidogo, acha nivimbe kidogo. Umejua wakati nimesikia wazazi tu wanafurahia kwa sababu watoto wanaingia grade 10, wako na experiences tofauti tofauti. Nimependa mama moja hapa, naona kwa mitandao, wakati amepeleka mtoto wake kule Kisii High School, wakati anangojea hiyo process, I think alikuwa amemaliza tu, mtoto achukuliwe apelekwe dormitory. Hiyo mattress yenye mtoto amenunuliwa, mama amejilaza hapo mzuri, si eti ni for photo session, amelala. Amelala. Najua wazazi mna undergo a lot sahii. Kuna wenye watoto wenu walitoka grade 6 wameingia 7, hiyo sasa ni junior secondary. Kuna wenye walitoka grade 9 wameingia grade 10, senior secondary. Nawapongeza sana. Kuna wenye watoto wenu walitoka PP2 wameingia grade 1, pongezi sana. It is an effort kwa sababu hapa inahitaji new books, inahitaji new school fee, inahitaji new uniform, inahitaji new everything. Admission pia unalipa, labda ni new school, new route. I love it. Wazazi, nawapongeza sana, ndiposa wacha niwachezee wimbo hapa wazazi wenye mmemanage na candidates wenye mmefanya mtihani katika various levels, hata wenye wamefanya form 4 mnangojea kuingia colleges and universities, nawaenzi sana. Ndiposa kwa hiyo kauli, sisi kama redio yetu Hustle Yetu, mumefanya kazi. Ninawapongeza na tunawapongeza. Ndiposa in the tune of our theme as a company, wewe na mimi daima, wacha tuvimbe kidogo na Enoch Jonas, Acha Nivimbe. Wakati Mungu amekufanya step moja ama nyingine, step moja ama nyingine, ama mwenye ulioa, mwenye umeoa, umeolewa, umefanya harusi, umejenga kanyumba, umefanya mtihani, umeingia in a new class, umemaliza semester moja student wa university, unaenda semester nyingine. Uko na wedding anniversary, eh? Mumepata mtoto mpya, mtoto mgeni, newborn baby. Taifa imetulia vile taifa imetulia hii ya Kenya hivi. Our neighbors wanalumbana, sisi tumetulia. Tuko na siasa yetu, siasa ya Kenya unajua tunaicheza sampuli yetu. Acha tuvimbe kidogo. Kwani ni nini?
Kini Records.
Na tukivimba, tunavimba juu Mwenyezi Mungu lazima umpe testimony bwana. Ukibarikiwa, piga testimony. Hata kama uambie watu, jipee shughuli. Kama hukunywi makali, enda katika hoteli hizi moja za Nakuru ama mahali popote huko, lete ile juice kubwa. Kaa naye hapo na chest ya kuku. Ama naongea mbaya? Jivimbe kidogo.
Ibambe. Oyo, oyo. Kwenye spika zao kote ibambe. Ayaya.
Nataka hii nyimbo ibambe, yo, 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 yo. Masikioni mwao kote ibambe, wasikie. Hivi kwa nini nijibane na hali Mungu amenibariki? Kwa nini mimi nijibane bane na hali Mungu ameniinua? Kwa nini niufiche uponyaji ambao Mungu amenitendea? Kwa nini niogope kushuhudia eti nawaogopa watu watanisema? Wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema. Wanadamu ni wanadamu, huwezi kuwaridhisha. Kwa nini niishi kinyonge ikiwa Mungu wangu amenitendea? Acha nivimbe, ninavimba. Yesu kanitendea. Acha nivimbe. Yesu kanibariki. Ninavimba. Jeuri yangu ni Yesu. Acha nivimbe. Kiburi changu ni Yesu. Ninavimba. Najivunia Yesu. Acha nivimbe. Mimi kuishi kwangu ni Yesu. Ninavimba. Hata kama wamenuna. Acha nivimbe. Mungu kanitendea makubwa. Ninavimba. Najivunia Yesu. Acha nivimbe. Hata kama wamekasirika. Ninavimba. Acha nivimbe, vimbe, vimbe, vimbe. Kwenye kambi ya watesi wangu najua ni vilio. Kwenye kambi ya adui zangu najua wamenuna. Hata Penina alinuna aliposikia Samweli kazaliwa. Usishangae walionuna wewe kuolewa. Usishangae walionuna wewe kupata kazi. Hiyo nafasi Mungu amekupatia wewe vimba. Unasubiri nani akupe raha, ndugu yangu we? Raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na watu. Watu wana maneno ya kujeruhi na kuumiza mioyo. Usingoje kupongezwa.
Umejua usingoje kupongezwa, jipongeze mwenyewe. Balozi, umejua kuna mambo mengi sana ambayo Yesu ametutendea. Hata sisi kama kampuni hapa redio yetu 89.2 FM, mimi kama Ojimbi, mimi kama serikali, kama taifa la Kenya, kama Nakuru County, kama familia, kuna mambo tu mingi Mwenyezi Mungu amewafanyia, mambo mengi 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 ambayo Yesu amekutendea na ametutendea kwenye maisha yetu. Lakini tunakuwa na roho ya uzito kuweza kushuhudia mbele za watu. Kwa sababu umejua kuna watu wakisikia tu Ojimbi is blessed, hataki. Hataki. Mtu tu akisikia you are blessed, ebu enda ambia pastor wako ama priest. Umejua padri, umejua pastor, nimebarikiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama uko na nini, sadaka hapo, pea pastor, pea padri akuombee, na Mungu atakuwa shuhuda, Mungu atakuwa shahidi, kweli unamtambua. Kama unaogopa kwenda mbele za watu, but that is the best. Kama kanisa lenu haina hiyo chance, enda kwa padri polepole, enda kwa pastor polepole, umweleze pastor, hii bahasha, nimekuja. Umejua Mungu amejalia mtoto ametoka grade 1 ameenda grade 2, ametoka PP1 ameenda PP2, amefanya form 4, ameenda grade 10, ameenda grade 7. Kitu tu nimenunua ka plot, nimejenga kanyumba, hata kama ni ya mabati, nimenunua kang'ombe na imezaa, sahii nakunywa maziwa nakama ng'ombe kwangu, nimenunua ka taxi, nimenunua ka motorbike. Ebu vimba kidogo, Mungu anafurahi hiyo. That is ashaming the devil. Usiwache shetani awe na legal grounds juu yako. Eti ona Mungu umembariki. Uliona vile alienda kuaccuse Ayubu, a righteous man. Eti jaribu kumnyang'anya yeye uone vile bibi Ayubu kumbe hakuwa na imani, akamwambia, "Tukana Mungu. Story ya Mungu gani unatuambia hapa?" Ayubu akasema, "Mwanamke amejenga. Nitukane nani? Mungu?" After that all, na umejua tunaambiwa marafiki wa Ayubu walishangaa bila kuongea siku 7. Umejua kushangaa ni nini? Hey, hey. Wa. Ui. Hawaongei.
Siku 7 marafiki wa Ayubu walishangaa, siku 7 bila kuongea. Wanaona tu rafiki yao bila anaumia na hizo vidonda na machungu, na uvimbe. Bibi anamwambia tukana Mungu. Na Ayubu alikuwa anatakasa vijana yake, watoto wake wakitoka tu sherehe walikuwa wanafanya rotational, anawatakasa ili eti labda instead of saa ile walikuwa wanapiga sherehe, ienda moja alikuwa za Mungu, alikuwa anawapeleka mbele ya Mungu, anawafanyia sacrifice, anaomba Mungu msamaha just in case. Marafiki wa Ayubu wakashangaa. The Bible says siku 7 bila kuongea, wanashtuka tu. Hu! Wa! Hululu! Ha? Wa! Hey, hey. Na vile hivyo tu marafiki wetu wa siku ya leo, ukiingia kwa problem, hivyo ndio vile wanafanya. So Mungu akikubariki balozi, na kupitia wimbo kama huu wa Enoch Jonas, ufanyike nini? Ufanyike baraka kwenye maisha yako na baraka kwa maisha ya wengine. Toa ushuhuda mambo makuu uliotendewa na Yesu bila hofu wala uoga, ili jina la Yesu Kristo lipate kutukuzwa. Hata sisi kama kampuni hapa, mwenye tunaweka mbele ni Yesu Kristo mfalme. Huyo ndio tunaabudu katika hii studio. Hakuna Mungu mwingine tunaabudu hapa, from the management to the staff. Sasa sisi ni watu wenye tunamcha Mungu, na hakuna kitu dhoruba hiyo inakuja inatupiga yenye hatuwezi. Zote tunatoa ushuhuda na tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni nini? Yesu ni Bwana. Balozi umenipea company tangu saa 4 na kuenzi sana, nikitoka na kuachia ka heavy playlist hapa mpaka saa 10, alafu Eli Son of Nigeria atakuja katika drive yetu mpaka saa 2 usiku, wakati Ogola Mjomba atachukua mpaka saa 6 usiku. Pole sana Triple M, nimeambiwa usikii vizuri. May you get well soon. And anybody in the hospital there, we wish you very well na Mungu awabariki. Thank you very much. Ni OJ katika mitambo ya 89.2 FM, Hustle yetu. Wacha tuvimbe kidogo balozi mwenzangu. Wacha tuvimbe na Enoch Jonas. Mpaka kesho wakati wa saa 4 mpaka saa 7, shinda poa na Mungu akujalie.
Sipika zao kote ibambe. Ayaya. Nataka hii nyimbo ibambe. Oyoyo. Masikioni mwao kote ibambe. Wasikie. Hivi kwa nini nijibane na hali Mungu amenibariki? Kwa nini mimi nijibane bane na hali Mungu ameniinua? Kwa nini niufiche uponyaji ambao Mungu amenitendea? Kwa nini niogope kushuhudia eti na waogopa watu watanisema? Wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema. Wanadamu ni wanadamu, huwezi kuwaridhisha. Kwa nini niishi kinyonge ikiwa Mungu wangu amenitendea?
Acha nivimbe, ninavimba.
Yesu kanitendea.
Acha nivimbe, Ninavimba.
Yesu kanibariki. Jeuri yangu ni Yesu.
Acha nivimbe, Ninavimba.
Kiburi changu ni Yesu. Najivunia Yesu.
Acha nivimbe, Ninavimba.
Mimi kuishi kwangu ni Yesu. Hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa.
Acha nivimbe, Ninavimba.
Najivunia Yesu.
Acha nivimbe, ninavimba.
Hata kama wamekasirika, Acha nivimbe, vimbe, vimbe, vimbe. Kwenye kambi ya watesi wangu najua ni vilio. Kwenye kambi ya adui zangu najua wamenuna. Hata Penina alinuna aliposikia Samueli kazaliwa. Usishangae walionuna wewe kuolewa. Usishangae.
Subiri nani akupe raha, ndugu yangu we? Raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na watu. Watu wana maneno ya kujeruhi na kuumiza mioyo. Usingoje kupongezwa, wewe jipongeze mwenyewe. Hata kama umejenga chumba kimoja, tembea kibabe. Chochote Mungu amekutendea, mshukuru kwa nyimbo. Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa.
Acha nivimbe, ninavimba.
yani kama roboti kwenye movie, Kuishi kwangu ni Yesu, Kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, Hata kama wamekasirika, Ni Mungu ametenda, Ni Mungu amefanya, Kwa hizi baraka zake, Kwa haya matendo yake, Vimba, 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 tembea kibabe.
acha nivimbe. ninavimba. acha nivimbe. ninavimba. acha nivimbe. ninavimba. acha nivimbe. ninavimba. Vimba.
Umepata gari, hey, umejenga nyumba, umepata kazi, umemaliza masomo, umesafiri salama, umepata mafanikio, umeponywa magonjwa, biashara zinaenda. Unataka nani amshukuru Mungu kwa niaba yako wewe?
Vimba.
Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa.
Acha nivimbe, ninavimba.
Januari to December, Kuishi kwangu ni Yesu, Kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, Hata kama wamekasirika, Ni Mungu ametenda, Ni Mungu amefanya, Kwa hizi baraka zake, Kwa haya matendo
acha nivimbe. ninavimba. acha nivimbe. ninavimba. acha nivimbe. ninavimba. acha nivimbe.